County, and that county has actually launched a 2-week fumigation exercise to prevent the spread of coronavirus. More than 30 workers from the Ministry of Health and Fire Brigade are now working the entire night to fumigate the town. Our reporter Willie Lusige spent a night with them and now reports.
It is in the middle of the night. I hope maybe you're already asleep, but here in Kakamega town, what is happening, those who are in charge of the health sector here are trying to fumigate the whole town to make sure that it's much safer in terms of the fight against the COVID-19 virus. What they're doing, they're using what we can call the fire engines, which are more crucial in this process because they can be able to carry a bigger capacity of water and also this chemical, which is very, very important in the spraying process to kill or also to prevent the spread of these viruses that are now killing a number of people across the country. And we have also seen the number of those ones who have already been found positive of COVID-19 increasing. So what the county government of Kakamega has done, it has tried to implement the easiest ways to control the spread of the COVID-19, apart from the curfew that we know was implemented by the Ministry of Interior. And what they're doing now is just to fumigate most of the public areas and the whole town, and that then they're saying they will be proceeding to other smaller market centers. And apart from that also, this is a message that they're also trying to pass to other counties in Western region to implement so that they can keep the members of the public more safer. I think it's also very important to highlight that in Western region, specifically Kakamega, was the first county to have a positive case of the COVID-19 virus, where a young girl aged 19 years had traveled all the way from the UK to their homestead in Mumias, where she began feeling well, she began feeling unwell, and when she was transferred to Nairobi, she was found to be positive of COVID-19. She's under isolation at the Mbagathi Hospital and also continuing with the treatment. It's also very crucial to speak to some of those people in charge of this process. I'll try as much as possible to keep my distance, and apart from that, this part, the upper part of my microphone has been changed. This one is special for him, and then after that one we'll be able to remove it and continue with our duties. Karibu sana kwenye KTN News. Jina lako, mbona mmeanza leo?
Kwa jina naitwa Steven Shibanda Msonye, mmoja wa maafisa wa umma. Tuliamua wakati huu kwa sababu saa hizi hakuna watu wengi kwa barabara. Kwa hivyo tuliona ni mzuri tupige hii dawa usiku wote, ikiwezekana mpaka asubuhi, ili watu wakirudi dawa iwe imeingia maduka, wakifungua kama itabidi wafungue, wafungue kama dawa zishapigwa milango na chuma ambazo watu huwa wanapenda kushikilia, kwa sababu inaonekana inaonyesha ya kwamba hizo ndio huwa zinaleta viini sana katika hali ya watu kuzikuza wakipitapita.
Mtazamaji atauliza, mmeanza na mji wa Kakamega, labda mnatarajia kuenda kule mashinani?
Tutaenda hapa, tumeanzishia tu mji huu wa Kakamega, ambapo tutaanza kwenda mashinani, tuende mpaka zile vitongoji ambazo ziko karibu na Kakamega, na baadaye itabidi mpaka tuende kwa zile soko ambazo ziko katika kaunti hii ya Kakamega.
Mtazamaji atauliza, mbona mnatumia lori la zimamoto?
Hii ni kurahisisha kazi yetu, kwa sababu mji wetu wa Kakamega ni mkubwa, na ili tumalize haraka imebidi tutumie mazima moto, gari ya mazima moto, ili tupulize area kubwa wakati mmoja, hasa hii usiku.
Labda tukimalizia, kuna hawa ndugu ambao naona wao wamevaa magwanda muhimu, lakini wamebeba zile tanki zao ama zile knapsack zao. Wao wanafanyaje kazi pamoja na lile lori?
Leo tumeanzia katika afisi za wakuu wa hapa Kakamega, hasa afisi za serikali. Ndipo ilibidi hawa tuende nazo kwa sababu mazima moto haiwezi ikaingia ndani ya ofisi, na hizi knapsack huwa zinasaidia ile hali ya kukazana mpaka tuingie ndani ya ukuta na kila mahali ndani ya zile vyumba ambazo ama afisi ambazo tumekuwa tukipuliza dawa.
Tukimalizia, labda wenyeji watarajie shughuli hii itaenda kwa siku ngapi?
Hii shughuli itaenda karibu wiki mbili kwa sababu tunajua Kakamega ni kubwa. Kwa hivyo tutakazana mpaka tuende sehemu zote tufikie watu wote mashinani ikiwezekana.
Asante sana.
So this is the process that's still ongoing, where the Ministry of Health here in Kakamega County, they're trying to fumigate all the public places. They have begun here at Kakamega Town, but the information that we have been given, they will continue with the whole process until they'll be able to get to the interior marketplaces. As long as it's a place where members of the public converge, no matter what kind of business they do, they'll be able to fumigate that. And we'll be following to see what will be the fruits of this whole process. Will it be able to slow down the spread of the COVID-19 virus and also make this country more safer to the people?
Willie Lusige, thank you so much for that detailed report about the fumigation exercise that happened in Kakamega County last night. Now, I want us to talk about